Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Ama ba'du. Awali yoyote tuanze tena kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka sasa ametujalia kuwa tuko hai, tuna uzima na tuna afya, lakini akatujalia miongoni mwa wengi sisi wachache kuwa tumebakia ndani ya msikiti huu tunachuma neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ambazo hazipatikani kila wakati, kila siku, zimeratibiwa na wale ambao wanatutakia mema, wakatufanyia hii fikra ya angalau basi mwaka mara moja tuwe tunakusanyika sisi watu wa Makoba na wengine na wa vitongoji vyake. Lakini kwa masikitiko makubwa huku kwetu, lakini kule nilikokuwa naishi nilimuona mtu mmoja hapa tulisali naye magharibi, anaitwa Sheikh Haji. Sijui wale wenziwe hakuambia pale nilipokuwa naishi Mjawili. Ni masikitiko makubwa, lakini naamini mtu wa pale Mjawiji angaliambiwa huku kuna ngoma, basi ingelikuwa kuja kwake ingelikuwa ni wepesi zaidi. Ni hasara ambazo hatuzioni hizi, ila siku ya mjumuiko utakapokusanywa umma uko mbele ya Mola wao, hapo kila mmoja atajua hasara ya muda aliyoupoteza. Wakati huo anatamani ule muda urudi tena, au yeye arudishwe tena katika ulimwengu huu, na nafasi hiyo haipo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Enyi makundi ya watu na majini na binadamu, ikiwa kuna mtu ambao anaweza kutoka kupata upenyo wa haya maeneo ambayo sasa yupo na akakimbia ili anikimbie Mola wake, basi na atoke akimbie. Kisha Allah anajibu hilo swali, la tanfudhun, hakuna atakayeweza kufanya hivyo akanitoka na akakimbia sasa hivi, illa bisultan, isipokuwa kwa nguvu zangu peke yake. Saa hizo Allah amechukua nguvu za viumbe vyote amezikusanya mwenyewe, na kila mmoja anataka amlipe kwa mujibu wa aliyoyatenda katika maisha ya dunia. Kuna shehe mmoja nikamsikia anasema sikia itakuwa ndo siku ya kusaga meno, ndo wapo unatamani kila la kheri urudishe ulifanye, na wakati mwingine hata ungerudishwa ungezidi tu kufanya maasi, usingelifanya. Tumtakie rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye kiongozi wetu pia, na yeye ndiye kaletwa special kuja kutufundisha sisi.
Kutekeleza yale ambayo Allah yatamridhisha, lakini kaja kutuonya kwa kutukataza katika mengi mabaya ambayo kama tunaweza kudumu nayo hayo Allah atatuchukia. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kafanya ratiba irudie jina langu kwa aina tofauti ya jina. Yaani mwanzo lilikuja hivi, mara pili likaja hivi, lakini mtu akawa ndo yule yule. Yawezekana ikawa ni rehma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema, na tumuombe Allah ajalie iwe hivyo inshallah, iwe ni neema na rehema zake, lakini ajalie Allah iwe tuwe wenye kutuongoza katika yale ambayo tunakusudia tunaoyazungumza, na tukinge na yale ambayo tunaotoka katika mabaya. Nimerudi kwenu na niliahidi kwamba nikirudi nitakuja kuzungumza watu saba ambao watapata kivuli siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mzungumzaji, wewe unayenisikiliza unatakiwa kunisikiliza, lakini hapo hapo Sheha shaondoka alisema tujitathmini, na mwanadamu anayeshindwa kujitathmini hawezi kujipangia hata ratiba yake ya kila siku na ikanyooka, bali atapanga tu mambo yake. Tathmini ni kitu kimoja kikubwa, na mimi naweza nikasema kwamba Waislamu tumekosa kujitathmini. Makafiri wao wana vikao kila mwaka, wanajitathmini, wapo wangapi, wamepungua wangapi, wameenea katika maeneo mangapi, weshamiliki mashamba mangapi, wamemiliki makanisa mangapi, lakini kwa wakati gani wakihitaji kujenga maeneo mengine, mambo mengine watafanya. Sisi hapa tupo hivyo? Naam. Kwa nini hivi Waislamu maskini kuliko makafiri unavyofikiria? Waislamu ni matajiri kuliko makafiri, hasa hapa Zanzibar. Hapa matajiri wote wakubwa ni Waislamu, lakini fikra, hata wale waliotuzunguka katika maulama na wanachuoni wetu hawajapanga kuweza kuwaona matajiri kwa maendeleo ya maisha ya Waislamu. Sio Muislamu mmoja mmoja, akenda ni kwa binafsi yake, si Maislamu. Ndio maana mpaka leo dini iliyokuja makafiri wameanza kuenea juzi. Wana hospitali mbili hapa Zanzibar zenye kutegemewa, moja ipo Kitope, nyingine iko Machui, na Waislamu wanazisifu hospitali hizi kwa huduma bora nzuri, na dawa zao zimekwenda na wakati. Sisi tumewazalini angalau tuwe tuna dispensary hii, tuambiwe hii ya Waislamu. Lini tumewaza? Naam. Mimi ukinipa dhamana kuwa kiongozi wa kundi, hicho nitachokipata kwanza tutagombana na mshika fedha kama hakunipa changu cha kunitosha, au si kweli? Tutafika wapi? Tunabuni mambo yenye kuingiza pesa, lakini hatubuni matumizi ya muendelezo wa pesa. Kila siku tuko pale pale, kila siku tunaboresha kile kile, lakini hatubuni jambo jengine ambalo litakuwa lina maslahi kwa Waislamu, angalau kumiliki eneo tupu tulibakie hili la Waislamu, hasa hapa Zanzibar. Bora hata pale Dar es Salaam unaweza ukasikia Sheikh Ponda siku nyingine anang'ang'anuana kule, kuna eneo yeye analijua historia la Kiislamu na anakwenda mahakamani. Hivi maeneo kama haya Zanzibar hayapo kweli au hayakuwepo?
Lipi limo ndani ya mikono ya Waislamu? Kila walonalo Waislamu ni Waislamu lile ambalo wamenunua. Kwa hivyo kujitathmini Waislamu, niko wapi na kwenda wapi, ninakokwenda kuna nini, lakini kipi nimekufanya nikahamasisha nikawaambia wenzangu hichi ni kwa maslahi ya Waislamu wa leo na watakaokuja kesho. Fikra yetu si imetosha hapa Patanani, tumetengeneza msikiti, tuna maendeleo ya tafakuri nyingine, tuombe pesa kwa ajili ya jambo jingine. Tunaona hapa tumefika, tuna msikiti una mzuri, unang'ara, mweupe, taizi, mafeni na taa kila pahali. Sisi tumetosheka. Kafiri akijenga kanisa anatafuta nursery school, akipata nafasi anaweka school, akipata nafasi anajenga hospitali. Hawa mnafikiria pesa zote zinazokwenda pale anatoa nani? Nyinyi Waislamu ndo mnachanga, mnapeleka pesa kwa makafiri, wanazidi kupata nguvu, wananunua maeneo yenu, kisha wanakwenda kujitunza, wanaendelea kwenda mbele. Sisi tupo hapa, au sio? Na nikija mimi nafikira kama hizo, utaniambia mambo kama hayo tutayaweza wapi? Sie wale wenzetu wana nini? Na wanatumia pesa na wanachanga makanisani. Na kama kuna mashirika wanaomba wanapata. Waislamu wanayo mashirika na wanapewa pesa kwa mabilioni, wanapewa pesa kwa mabilioni Waislamu, lakini wanatengeneza nini kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu zaidi ya matumbo na kugombana? Tujitathmini. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yauma la dhilli illa dhilluhu, watu wa aina saba watapata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa kwanza al-imamu adil, kiongozi muadilifu. Kiongozi huyu awe wa shehia, awe wa msikiti, awe wa nchi, awe wa nyumba, amesimamia kile ambacho amekabidhiwa dhamana. Nishasema sana jambo hili. Allah akahakikisha kwamba mja wangu huyu ametumikia umri wake katika dhamana aliyopewa. Maamuma walikuwa hawalalamiki kwenye msikiti kwa imamu wao. Alijitahidi kuwafanyia uadilifu, aliwashauri panapostahiki kushauriwa, aliwasaidia walipokuwa wanahitaji msaada. Imamu huyu akawa naye anashikamana na yale, si yule imamu anasema nisikilizeni mimi ninayosema na msinifate ninayoyafanya. Huyo bado hajawa imamu adili. Yeye imamu adili haachi yale ambayo anayafanya na anayoyafundisha yanakuwa ni kitu hicho kimoja, lakini anakuwa muadilifu kwa watoto wake, anakuwa muadilifu kwa mkewe, anakuwa muadilifu kwa jamii inayomzunguka. Huyu Allah amemuahidi kwenda kumpa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaijua siku hiyo, yauma tubla sarair, siku ambayo zitafichuka siri, yale ulioyafanya Kunduchi, ulioyafanya Ununio, ulioyafanya Pangani, yanakuja kuonesha kwa mtu aliyekuwepo Marekani, aliyekuwepo Misri, anayaona. Hapo siri zinafichuka ulizozifanya. Ulifanya siri, Allah anayaleta. Siku hiyo itakuwa ni siku ya watu wana shida, na shida hiyo hakuna kitakachomkomboa mtu ila kile ambacho amekitengeneza na hali yakiwa kizuri. Washabun nashaati fi ibadati llahi taala, na kijana aliyeishi akapoteza muda wake na maisha yake Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatoka kwenda kutafuta elimu, akajitahidi, Allah akamjalia akapata elimu, kisha akaitumia elimu ile kwa manufaa ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikamfaa yeye na ikawafaa watu wengine. Na huyo naye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuahidi kijana huyo, huyo ni mtu wa pili ambaye atakwenda kupata kivuli. Wa rajulun muallaqu qalbahu fil masajidi, na mtu ambaye watatu huyo moyo wake umetundikwa katika msikiti, haimshughulishi yeye dunia yake, haimshughulishi TV, hayamshughulishi wanawake, haimshughulishi kukaa vigogoni, bali yeye kila anapopata nafasi msahafu, kumtaja Allah, kuja akiamua nataka nikapumzike, nimechoka, hajistereheshi kwa mziki, bali anatafuta msahafu, anasema huu ndo wa kujistarehesha mimi. Na msikitini ndiyo pahali bora pa kukaa mimi kuliko pahali pengine popote, na hapo ndiyo makazi yaliyo bora. Ndugu zangu katika imani, kama unataka kupumzika pahali bora, palipo pazuri na penye kivuli chenye kupendeza, ukikosa kupumzika nyumbani kwako, basi msikitini ni pahali bora kuliko bora pengine popote. Hakuna maskani katika maskani zetu iliyo bora, bali utapokaa katika maskani, hata ukiondoka umeondoka na gunia la madhambi. Maskani zetu tunajua kwa namna gani tunazitumia. Hakuna maskani yenye starehe, bali kuna maskani zenye laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akajiepusha na yote haya, akamuelekea Allah na akatumika kwa ajili ya Allah. Mapumziko yake yakawa kwa ajili ya Allah, na akapenda kupumzika kwenye halali. Huyo hana malipo mbele ya Allah, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumlipa pepo. Mwengine, warajulani tahabba fillahi, marafiki wawili waliopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaishi wakasaidiana kila aina ya jambo la kheri. Si kwenda kusaidiana kutafuta wanawake, kudowea wanawake na kwenda kukaa kwenye njia ambayo hapa wake za watu wanapita, we utizame viuno vyao. Si kwa hilo, bali walipendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasaidiana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijtamaa alaihi watafarraqa alaihi, walikushanyika kwa jambo hilo, walipendana wakawa pamoja na wakagombana wakafarikiana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine anamtaka aende kwenye machafu au anamtaka artadi atoke katika Uislamu, wakagombana kwa sababu hiyo, wakafarikiana na wakaachana kwa sababu wanagombania Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine amebadilika, anamuita mwenziwe kwenye sheitani. Akasema mwingine kwamba hapana, mimi nimeelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na huyo naye hana malipo ila Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumlipa pepo, makazi yaliyo bora na makazi mazuri ambayo atakwenda kufikia mwanadamu. Wa rajulun da'athu mra'atun, na mwanamme ambaye ameitwa na mwanamke dhatu mansibin wa jamali, mwenye umbile zuri na mzuri wa sura yake pia. Yani si umbile tu, lakini na ukimtizama sura yake pia inasema ehe, huyu ndo mwanamke wa kwenda. Lakini akakuita mwanamke kama huyo, faqala, kijana akasema inni akhafu Allah. Hakumkataa mwanamke kwa sababu wanaogopa ukimwi, hakumkataa kwa sababu wanaogopa gono, Hakumkataa kwa sababu anaogopa kaswende, bali amemkataa na akasema, mwanamke wewe nenda zako, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah amekataa kufungua pete ambayo mimi sikuipatia idhini yake. Yaani hukuitolea mahari, haikupata idhini ya baba mzazi au aliyekuwa amemiliki idhini kwa wakati huo, ukasema hiyo si pete ninayotaka kwenda kufungua mimi, nenda zako shetani. Mzuri mwanamke mwenye umbile, mwenye kupendeza, unamwambia mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya ubaya au maradhi, hana malipo mbele ya Allah, ila Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumlipa pepo na atampa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Watano huyo. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye ametoa sadaka yake, fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfaqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto ukawa haukujua kitu gani kimetolewa kwa mkono wa kulia. Ametoa sadaka, sadaka yake aloitoa hakutaka kutangazwa, hakutaka matelevisheni, hakutaka maredio, hakutaka kila mmoja ajue kwamba anatoa sadaka, bali alitoa yeye peke yake, akamwendea mtu kwa siri na akamwambia, nimekuja kukupa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, chukua sadaka hii ikakunufaishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sikutoa kwa sababu nyingine yoyote. Hana malipo mtu kama huyo, ila Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa kivuli siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa sita huyo. Wa rajulun zakara Allaha khaliyan, na mtu ambaye amemtaja Allah hali ya kuwa yuko peke yake, amenyenyekea, fafadhat ainahu, mpaka yakatoka machozi macho yake kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kufiwa na baba, si kwa ajili ya kufiliwa na mama, si kwa ajili nyumba yake imeingia moto au imepotea mali yake, si kwa ajili hiyo, bali kwa ajili ya Allah. Macho yake yanatoka machozi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Machozi yakawa yanamiminika, ana hofu. Ndo wale walotaja tatajafa junubuhum anil madaji, ambao huinua mbavu zao kutoka katika vitanda, wakawa wanasogea na wanamlilia Allah katika nyakati za usiku. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe taufiki tuwe miongoni mwao, atubariki Allah subhanahu wa ta'ala, atutoe katika mazito tuliyonayo katika mabaya na atufunge katika mema. Ajalie Allah mkusanyiko wetu huu uwe ni mkusanyiko wenye rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ziwe ni rehma za dunia na ziwe ni rehma za akhera ya Allah subhanahu wa ta'ala ajalie. Lakini na waliofanya fikra, Allah awalipe malipo mema na awaondoshee makubwa walionayo. Huyo ni mtu wa saba jamani. Hiyo ni neema. Kisa uadilifu. Uadilifu. Waliladili madhahirun kathiratun yatakhalla fiha. Kwa uhakika kwa watu ambao wana uadilifu wana mambo mengi mazuri yaliyodhihiri ambayo yamepamba uadilifu wao. Al-adilu ma'a Allahi, mtu muadilifu yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na si pengine popote.
Yani muadilifu anapendwa na Allah, ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na atalipwa malipo mema na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndo wale ambao watanadiwa na Allah, wako wapi vipenzi vyangu? Huyo Allah subhanahu wa ta'ala anawanadi watu waliojua kuitumia dunia yao na wakaacha yale yote yaliyokuwemo kwenye dunia, lakini wakatafuta akhira yao. Hao Allah subhanahu wa ta'ala atawaita bi alla yushrika ma'ahu. Hao ndio wale ambao hawamshirikishi Allah pamoja na ushirikina, fi ibadatihi, katika ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasifatihi ghairahu, na ule wasifu wake Allah subhanahu wa ta'ala wakamshirikisha na mwingine. Wa an yutaa fala yusa, na daima wanamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na wala hawamuasi Allah. Lakini daiman wanapokuwa wanajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa tumemuasi, yastaghfiru, wao wanarudi mbio mbio, wanakwenda kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah, nilikosea na kuomba unisamehe kwa makosa haya. Tena hawamuasi Allah kwa sababu wanajua kuwa hili na muasi Allah, bali inatokezea tu mpaka mtu anakuja kushtuka, hapa nilifanya kosa, haraka anakimbilia kwenda kumuomba Allah msamaha. Wayuskara fala yunsa, na wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zao, hawasemi uongo, hawazungumzi mipira, hazitoki nyimbo ndani ya midomo yao, bali wanamtaja Allah na wala hawasahau. Wayushkara fala yukfara, bali hushukuru Allah kwa neema walizojaliwa na Allah, ziwe nyingi ziwe kidogo, siku nyingine walale na njaa, bado wao wanamshukuru Allah na wala hawamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja alisema hapa, alisema kwamba Mungu siku hizi hafai, sio hampendi. Lakini nami nishamsikia mtu anasema kwamba siku hizi bana, Mungu wa sasa mtoto hana huruma, mtoto huyu hana huruma. Na hasa mambo kama haya yanakuwa kwa wavuvi zaidi, hasa wavuvi wa kikwetu kwetu hawa huku wana tabu na tabia mbaya za kufuru zinazowatoa katika Uislamu, kwa sababu hawasomi dini yao, wanajiona wenyewe wako sahihi. Lakini kuna matamko bana, ukiyatamka wewe umekufuru, ushartadi. Lakini wapi utajua kama umetadi wakati wewe huna muda wa kukaa na mtu anayejua elimu japo kidogo? Muda huo huna. Husema bana, Mungu huyu kijana bana hana huruma huyu bana, ningekuwa namuona mimi ningemtia tanzi bana. Haya maneno wanasema kweli wavuvi. Wavuvi zaidi wanatamka maneno haya mabaya yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari sana wanasema maneno haya. Kwa hivyo watu wanamtaja Allah na wala Allah hawamkufuru. Al-adilu fi hukmin baina nnasi, lakini ni muadilifu katika hukumu zake baina ya watu. Anapohukumu hapendelei, anapohukumu anakuwa sawa sawa, anapohukumu anazingatia anachokifanya, na huku anajua kwamba mimi kuna siku Allah atanilipa. Biitai kulli dhi haqqi haqqahu, kwa kutoa kwa kila mwenye haki haki yake. Kila mwenye haki anaipata haki yake kama vile ambavyo imeamrishwa kuwa yeye haki yake ni hii, anampa hiyo na hampi mwingine, akampunja mwingine, akamzidishia mwingine au akamnyima mwingine. Huo ndiyo uadilifu. Wama yastahiquhu, na kila kile ambacho kinastahiki basi anakitoa kama vile ambavyo kinastahiki. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo. Lakini pia anakuwa al-adilu baina zawjat wal auladi, Anakuwa muadilifu baina ya wake au mke na watoto, ni muadilifu, ana muda. Hivi niwaulize jamani, sisi tunao wake, tunao muda wa kukaa na wake zetu shura na watoto wetu, tukakaa hapa, hebu jamani, wanangu njooni, mke wangu njoo, maisha yamekuwa magumu haya, nini tufanye? Hebu Juma lete shauri lako, hebu Fatma lete shauri lako, hebu mke wangu naambie nini tatizo, au mie nimekukoseni nini? Nani anakaa hivyo? Si hivi hatuna haki hiyo mnapofikiria nyie, eh? Bali yawezekana wanaume tukwenda tukatoa siri za wake zetu maskani, au si kweli? Ni utovu wa adabu ulioje na kumvunjia heshima mke kwa vitendo vyovu vingi. Lakini hawi mshauri mke, hawi mshauri ndani ya nyumba, kwa sababu mwenye nyumba hashauriki. Nyumba zetu zinakosa baraka kwa mambo mengi sana, mengi. Lakini nyumba hiyo yawezekana hamna hata mtu mmoja anayeswali, si mtoto, si baba, si mama, na kama mna ndugu pia hakuna anayeswali. Kisha anasema yeye ni muadilifu na anataraji akifa akaingie kwenye pepo ambayo ataingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu. Kungelikuwa kuna haja ya kuwekwa hukumu tena, kungelikuwa kuna haja ya kuleta Qur'ani tena, kungelikuwa kuna haja ya kuchambuliwa na kuletwa Mtume tena, kama kila mtu kwa jambo lake akaingie kwenye pepo hiyo. Huko ba kama huna vigezo na masharti basi huingii. Ba wende ukaingie peponi wakati utakwendea peponi huna, haiwezekani. Kwa hivyo wake zetu ni washauri zetu jamani. Watoto wetu pia tukae nao shura. Lazima tujue watoto wetu wamekwenda madrasa, yupo sura gani? Naamini humu kuna wazee watoto wao hawawajui kama kijuzuu kizima au kibovu, msahafu mzima au mbovu, chuoni anafika au hafiki. Yeye anachojua kufika nyumbani, chakula changu nipeni nile, au alale au atoke nde maskani amwache mke, si ndio? Semeni jamani, ilikuwa kweli, semeni kweli. Hata kama linakupateni nye, semeni tu kweli. Ikiwa unaogopa hapa kusema kweli, unafikiria utaogopa kwenda kusema akhera kweli? Ukiogopa unalo kama baya hilo unalo, utaadhibiwa. Hata ukificha bado linabakia kuwa baya, lakini ujue kwamba huna uadilifu, na muadilifu pepo ya Allah haramu. Huo uweke leo kweli. Lazima tuambizane ukweli jamani. Hapa tunachokizungumza ni sifa za mtu muadilifu. Mtu mbaya hayumo, mtu mbaya hayumo. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali itakavyokuwa. Hata kama una mtoto wako na mke wako, bado unatakiwa uwe muadilifu kwa mkeo na uwe muadilifu kwa mtoto wako. Na kama una wake wawili pia, lisijekuwa bega lako limeegemea upande mmoja zaidi, bali unatakiwa utoe haki sawa, sio kwa sawa, yule mwanamke wangu unamwona sikiza na vitimbwi, mke wangu yule. Ndo kawaida yao wanawake vitimbwi. Nyewe walimu mnajua zaidi kwamba walimu wana vitimbwi tena vingi. Ndio maana sisi tumetakiwa tukae nao. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kwamba hawa wanawake ni sawa sawa nao ubavu wa mwisho. Ukiamua ukunjue tu utaukata, na ukiamua uache utapinda zaidi, lakini uwepo kati na kati, kati ya kunyooka na kupinda. Uhakikishe haupindi sana na wala haunyooki mpaka kupita kiwango chake, bali uwe kama ulivyo, maana ukae naye kwa tahadhari, lakini hapo hapo unamfunza. Ifike wakati lazima muwe mnakubaliana. Hao ndo wanawake. Mashata kuja kwambieni zaidi wanawake ni nani. Mimi nimetoa tu hapo utangulizi kwamba hawa wanawake ni moja katika watu ambao wanatakiwa tukae nao sisi kwa uadilifu zaidi. Kwa hivyo wanawake kuwafanyia haki zao, na si haki ile ambayo wanawake wanaiona. Mwenye mtoto mmoja na watoto 10 wapimiwe mchele sawa sawa, si haki hiyo.
Wanawake wana kawaida ya kuona kwamba wao kwa sababu ni wake wenza, huku kuna watoto 6, kule kuna mtoto mmoja, lakini ukinunua mchele ukipeleka kilo 3 huku na kwa mtoto mmoja upeleke kilo 3. Kila nyumba ipelekwe kinachotosha bana, si kilo 3. Huku kitapelekwa kingi kwa sababu wako wengi, na huku kitapelekwa kidogo kwa sababu wapo kidogo. Alimradi kiwe ni kitu kinatotosha ndani ya nyumba kwa siku ile ambacho kimepelekwa, iwe hivyo. Tena uwe uwezo ukiwepo, hali iwe hivyo, si kuwekeana tu. Kwa hivyo tufanye kila kitu kwa hali ambayo itakuwa inakwenda vizuri na kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Fala yufadhilu ahadan ala akhar, na wala usije ukamtukuza mke mwingine na ukaja ukampuuza mke mwingine. Ndio nishatangulia kusema hili kwamba mwingine ukamuona bora, yuko vizuri na kila kitu unampa na haki zote, huku kwingine umepunguza haki, unapunja na unafanya kila unavyotaka tu au unavyojisikia unaona ukafanya hivyo. Hiyo ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapungufu alionayo hayo kaumbiwa na Allah, wa kumrekebisha ni wewe mume, lakini haki yake umpe kama inavyostahiki haki ya mwanamke na kama inavyostahiki unavyompa haki mke mwenziwe, naye apate haki kama inayostahiki katika haki zake, wala usije ukatukuza mke mwingine na ukamuacha mwingine. Wala yu'tharu ba'dhuhum ala ba'dhi, na wala usije ukawaathiri hawa kwa wengine, kwamba hawa ikawa kwa mauzi wanaathirika kwa mauzi yako, lakini ukenda mwingine kila pahali kila siku kuna furaha na mapenzi, huku kila siku majuto, huku kila siku shida. Usiwe hivyo mume, unatakiwa uwe kati na kati baina ya watu hawa wawili katika jambo la dini. Jambo la nne, al-adilu fil qawli fala yashhadu zur. Uadilifu jamani, uwe muadilifu katika maneno na wala usiwe mtu mwenye kutoa ushahidi wa uongo. Hili jambo jingine hili ambalo linazoeleka watu kupikwa au kwa tamaa kagaiwa pesa au kasaidiwa jambo, kisha anaambiwa twende bana ukanikalia ushahidi bana, hivi nilivyokuambia we ukaseme hivi tu kushanisaidia, na unasema hewa Allah bana, kisha kushapewa 10,000, 20,000 au laki, ikusaidie nini? Kuna adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu unayemsemea uongo kaumbwa naye, mpe haki yake sawa sawa, ni majuto siku ya kiyama huyu. Jua hilo. Tuepuke kuwa waongo, kusema uongo na kuzusha yaliyokuwa hayapo. Ni hatari sana. Huo si uadilifu. Muadilifu haya yote anayaepuka. Kwa hivyo tuache mambo haya, tusishuhudie uongo. Wala yuqalu kadhibun, na wala tusiseme uongo, wala batilun, wala jambo la batili lililokuwa halipo tukalileta tukalifanya kuwa lipo. Al-adilu fil mu'taqadin, lakini uwe muadilifu katika itikadi, yani uwe katika dini sawa sawa kwa misingi ya dini inavyotaka dini, na uende kama inavyotakiwa kuendeshwa dini. Usimame katika misingi ya dini, sio unasali Ramadhani, kimaliza Ramadhani unaacha, unasali ya dhuhuri insha huonekani, au muadhini anaadhini, unasema kwanza na miadi pale, yule mwanamke atanisubiri sana, wala si mkeo. Unaacha kuswali, unafukuzia mwanamke. Si uadilifu hiyo, si itikadi ya dini. Itikadi katika dini ni kufuata miongozo ambayo walimu wanatufundisha sana katika namna gani watu waende na wafuate dini. Hivyo ndivyo ambavyo wanatakiwa. Fala yu'takadu khairul haqi, na wala usiwe na itikadi iliyokuwa ipo kinyume na haki. Uwe kweli, uwe vizuri, na uwe katika msimamo. Wa sidiqin, na uwe mkweli, na lazima usimame katika ukweli. Hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa.
Wa hadha mithalu alil adili, na hii ndiyo mifano iliyotembea kwa muadilifu fil hukumi, katika hukumu zake. Napenda nisimame hapa kwa sasa, Allah akituwezesha. Nilikuja maliza maneno mambo saba tu, mengine yalikuwa ni nyongeza. Allah akituwezesha tunaweza tukaonana siku nyingine kwa mambo mengine, si leo. Wabillahi tawfiki. Nikushukuruni pia tena kwa kunisikiliza, pengine mmenifahamu vizuri, lakini eleweni, kulli bin adama khataun wa khairal khataina tawwabun, kila mwanadamu ni mkosa na kila mkosa hana budi kuomba msamaha. Mimi naomba kwa Allah kwa nini nilikosea, kwa lile ambalo lilikuwa lina haki juu ya Allah, na siombi msamaha kwa haki nililokwambieni kwa sababu mmelichukia nyinyi. Lakini Allah atuunganishe hivi hivi katika mkusanyiko huu moja kwa moja tukakutane peponi, tukiwa mbele yetu yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaingia naye pamoja na masahaba watukufu. Wabillahi tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Muhammad Mtaire, nafikiri mnamuona jinsi alivyofanana na Muhammad wa Mfenesini ambaye tuliambiwa wa Kinduni. Nafikiri tumepewa hatua au njia au nafasi ambayo inaweza ikampatia mtu kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa yule atakayejitahidi, kwa yule atakayejitahidi. Na siku hiyo ndugu zangu ni siku moja ngumu sana, siku moja ngumu sana. Nasimuliwa watu watakuwa wamesimama pale kwenye uwanja wa hesabu kwa muda mrefu sana, halafu tunaambiwa kwamba jua litakuwa liko maili 1 kutoka maili milioni 93. Kule liliko maili milioni 93 kwa juhudi za watu waliosoma elimu zao wanazitumia hapo, iwe sawa iwe si sawa, lakini liko mbali. Sasa kama maili milioni 93 ukitembea humu ardhini kule liliko, kama huna eboebo, mtihani. Jua kali hivi linavyotoka kiangazi hichi. Sasa litakuwa lipo maili 1, lakini na ardhi ambayo itakuwa tumesimama sio hii. Yauma tubaddalu al-ardhi ghaira ardhi was-samawati barazu lillahi al-wahidu. Shehe wangu vipi huko? Al-Qahhar. Siku moja ngumu sana. Tunaambiwa ile ardhi itakuwa mithili ya ardhi kama vile ya shaba. Sasa watu wamesimama wanatoka majasho, na majasho yao yatakuwa yamesimama kama vile huko ndani ya pipa, hayatambai yakagusa mtu ambaye hahusiani na dhambi yako. Utakuwa huko kama ndani ya pipa vile. Kwa majasho yale, kwa mujibu wa dhambi yako, inawezekana yakakufika magotini, inawezekana yakakufika mapajani, inawezekana yakakufika kiunoni, inawezekana yakakufika kifuani, inawezekana yakakufika mabegani, inawezekana yakakufunika kabisa, ukawa unaogelea kwenye majasho kama unajua kuogelea. Lakini msiba au ugumu wa hiyo hali, hata wewe unajua kuogelea, haya majasho yatakuwa yanachemka kwa mujibu wa umoto wa ile shaba ya ardhi, na wewe ndio yamekufika kifuani, haya yanachemka kwa umoto wa ile shaba pale. Sasa salama yako, mambo haya aliyoyazungumza shekhe, ili unusurike, basi lazima uwe una sifa ambazo kazitaja shekhe. Watakaofaidika ni watu ambao wametoa sadaka. Akasema shekhe, mkono wa kulia wa kushoto haukujua. Haina maana kwamba ukitoa uwe unatoa huu umeweka huku nyuma. Yani usinungunike, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Yani ukishatoa tena achana nayo, iwe siri yako wewe na uliyempa. Lakini mtu anaweza akatoa sadaka halafu akaja mtu mwingine akamwambia, bwana, nilikuwa na shida shilingi 500 kama mnayo hapo. Nilikuwa na shilingi 2000 lakini nishampa Muhamedi. Achana na hiyo, ndio ishatoka hiyo. Sasa kumbe sadaka. Lakini kuna riwaya nyingine inasema almar'u tahta dhilli sadaqati yawm alqiyama, Mtu siku ya Kiyama atakuwa chini ya kivuli cha swadaka yake. Yani ile swadaka, kadiri unavyotoa swadaka sana ndio unajitengenezea kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kakiahidi kwa watu fulani wasiokuwemo kwenye sifa hizi saba, hao hawatapata kivuli. Kwa hiyo tujitahidi kujisogeza kwenye haya mambo yaliyozungumzwa hapa. Sema moja katika mambo yanayompa mtu kivuli, mtu ambaye kapendwa na mwanamke halafu akapotezea. Lakini kwa sasa kijana, ukipendwa na mwanamke unasema zari, lakini ukipotezea ndio unajitengenezea kivuli. Maana sasa hivi wanawake wako huru sana. Zile zama tulizoambiwa wanawake watakuwa wanatongoza wao, ndio sasa hivi. Sasa hivi bwana, wanawake wanachakura kama vile kuku wanavyochakura, wanatafuta. Ukifungua kwenye mtandao mojawapo wale wengine vibaka, lakini wako wengine wako serious. Jamaa, mimi natafuta mume, nishachoka, niko Kigoma. Wako vibaka mle, lakini wako walikuwa serious. Wache hawa vibaka unawaona wewe, mpaka ikafikia pahala mwanamke, maana mwanamke ni mtu wa aibu, lakini mpaka ikafika akajifyetua, ukamkuta mwanamke kakaa pahala, ukapita na kumwambia kaka, hebu angalia, kwani mimi nina kasoro gani? Angalia mzigo huo, buku 5 jendeni, buku 5 hoe. Ujue hali sio, anatia bei mwenyewe, hujamwambia kama unataka wala hutaki, anakwambia maruhubi 5,000, shauri moyo buku 3. Aka sasa hiyo hali mpaka ikafikia hivyo, ujue ni shida. Sasa walokuwa hawayawezi haya ndio wanasema jamaa, mie mtu anakuja hata kama ana watatu, au wanasema mie hata kama ana wawili mtu nataka, maana hali ishakuwa ngumu. Sasa leo anakuja mwanamke kujipendekeza kwako, wewe unasema zari. Potezea shehe, ujitengezee kivuli, lakini ngumu. Sasa ndugu zangu, njia za kupata kivuli hizi, siku ambayo watu wamesimama mpaka wanakaa, jamani hebu tukamwambieni Nabii Adamu, alau yeye ndo bwana mkubwa baba yetu, tukamwambieni aje amwambie Allah afanywe hisabu, kila mtu ajue anaelekea wapi. Adamu anafuatwa, anasema nani? Mie sendi kwa Mungu, maana nkenda na kwenda kujishtaki. Mimi niliambiwa nsiukaribie mti, nikaukaribia. Sasa kesi ile sijajua kama ishakwisha au ingalipo. Kwa hiyo ni kwenda kukuombeeni nyie na kwenda kujishtaki kwa kesi yangu, siendi. Sasa tunafanyaje? Basi tumwendeni Nuhu. Watu wanakwenda kwa Nuhu, wanasema da, mimi mwenyewe nilishushiwa aya nzima ya kugombwa, usiseme mambo usiona elimu nayo, yule si katika watu wako. Sasa sijui kama Mwenyezi Mungu lile jambo kesho alipotezea au lingalipo. Kwa hiyo siendi mie kwa kwenda kukusemeeni nyie. Watu wanapapa tu, basi tunani kwa Musa. Musa anasema mimi mwenyewe nilimtwanga mtu ngumi, niliua. Sasa sijui ile kesi kama imekwisha. Jamani, twendeni kwa nani basi? Yunus. Yunus anasema mimi ndo kabisa, manake mimi mwenyewe nilitoroka pahala na nikapigwa mtihani kwanza, nikazamishwa baharini, nikaliwa na chewa. Sasa sendi. Miaka inakwenda hiyo, inakwenda miaka mingi sana, watu watasimama hapo. Sasa salama ya hapo kupata kivuli, mambo yameelezewa. Kwa hiyo tujipambe na moja katika hili ili tuwe mwanao kwenye kundi moja, tukanusurike na kivuli. Tena watu watarelax kweli kweli, miaka mingi sana, karibu ya 50,000, sijui mingapi mingapi, ni mingi inazungumzwa, lakini iwe wiki tu, kwa mujibu wa hilo jua litakavyokuwa, basi bado shughuli itakuwepo. Leo unasema pahala kungoja tiketi ya meli tu masaa mawili tu na unachoka, au sio? Sikwambii pahala ambapo unasimama kiadhabu, nusura yake mambo yamezungumzwa, lakini kuna watu watarelax hicho kivuli wao, yani hilo jua hawalioni wao, hawaoni kuchoka, wataona poa tu, lakini upoa wenyewe ni kukandamiza nafsi hapa, ili kule ndo unakwenda kurelax.
Kwa mfano tu Mtume anasema ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya nani? Muumini. Kwa hiyo muumini hatakiwi ajiachie sana, anatakiwa atumie muda wake kwa mahesabu. Yale anojinyima hapa duniani katika haramu, basi kule ndo anaenda kupewa kuhalalishiwa kabisa. Kama anasema Mwenyezi Mungu, anasema makafiri mtakuwa juu yao siku ya kwamba wao duniani ndo pepo yao, wana relax, lakini sisi tunajinyima hapa tulioharamishiwa yale tunakwenda kuyapata kiuhalali. Wao waliojihalalishia hapa ambayo yameharamishwa kwetu, ndo wao yatawakosti kule. Sisi hapa tumeambiwa hata tuwe na pesa uwezo wa kiasi gani, lakini tumekatazwa kula kwenye sahani ya dhahabu, kijiko cha dhahabu, uma wa dhahabu, kisu cha dhahabu. Tumekatazwa hata kama una pesa kiasi gani, lakini dini hilo haikuruhusu. Lakini vitu hivyo unaenda kuvitumia peponi. Sasa leo watu kwa pesa walizonazo huko Uingereza, huko wazungu wanakula kwa visu na vyuma na nini vya dhahabu shekhe, lakini kumbe ndo pepo yao hii wanatumia kabisa.